Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilifanya kazi na misukule. Nikakimbia, nikaingia ujambazi, nikaacha. Na sasa ninatoa mapepo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Ndani ya miezi 10 mimi nilikuwa mjuzi kwenye kushiriki tukio lolote lile. Pesa kwangu zilikuwa nje nje. Yapo baadhi ya matukio nilishiriki bila uwepo wa Imani. Kwa mfano, siku moja alisafiri kwenda Zanzibar kwa mambo yake. Siku aliyotakiwa kurudi, ambayo usiku wake tulikuwa na kazi, aliugua ghafla. Kwa hiyo hakurudi. Kwa sababu mchoro ulishachorwa, tuliongeza dakika moja tu kwenye operation yetu. Ile dakika moja ilifidia ya kutokuwepo kwake. Mimi nilikuwa mstari wa mbele na wazee wa kazi wengine wawili. Katikati mmoja hadi kumfikia dereva ambaye alisimama mbele ya gari. Kama kawaida, gari lilikuwa likiunguruma. Ilifika hatua mimi nilikuwa nazitazama ndani shilingi milioni 70 ambazo sina malengo nazo. Niliwasaidia nyumbani kwa kila kitu. Niliwajengea nyumba nzuri sana. Kuhusu maisha ya hapa mjini Dar es Salaam nilitanua sana. Nilinunua gari aina ya Toyota Lexus ambalo nilikuwa natumia kuponda raha kila mahali. Ni kipindi ambacho niligundua sehemu kubwa ya wanawake, hasa wasichana ambao hawapo kwenye ndoa, wanapatikana kirahisi sana, kama ule msemo usemao maharage ya maji mara moja. Nilikuwa naingia baa za kisasa na kukaa kwenye meza ya peke yangu. Mademu walinitumbulia macho huku wengine wakiwa na jamaa zao, kisa tu nilipofika niliagizia grants kubwa. Siku moja tulikwenda kwenye show moja mahali. Kosa lililofanyika pale wakati wa zoezi, ghafla umeme ulikatika tena tukiwa katikati ya zoezi. Mvua nayo inanyesha na radi juu. Mbaya zaidi, kwenye mchoro hatukuongelea mbadala wa umeme ukikatika. Kwa hiyo Imani aliamuru tuondoke, lakini mimi sikusikia. Niliposhtuka wenzangu walikuwa wanaondoka na gari. Mimi nikakimbilia kwenye uchochoro ambako mlinzi mmoja wa pale alinifyatulia risasi ikanipata kidogo kwenye kiwiko cha mkono kwa kunipapusa. Na mimi nilifyatua risasi kadhaa angani ili kulinda utorokaji wangu. Maana yake ni kwamba nisingefyatua risasi yule mlinzi angejua sina silaha. Basi nilimudu kuweza kukimbia na kutokea upande wa pili. Nilichukua bodaboda hadi nyumbani. Hapa niongee jambo lingine moja kwa kawaida. Tulipokuwa tunakwenda mzigoni, hakuna mtu aliyetakiwa kuchukua simu wala kitambulisho chochote. Hii ilikuwa kuepuka kuacha alama. Nilichukua bodaboda hadi nikatokea nyumbani, sikumkuta Imani. Kwa hiyo sikuweza kumpigia simu kwa sababu aliiacha chumbani kwake. Nilichukua simu yangu nikampigia mmoja wa wazee wa kazi, akapokea. Ina maana walikuwa wamefika kule maskani kwao. Na yeye alipona nimepiga akajua nilifika nyumbani, akaniambia wanakuja. Baada ya dakika 15 wote walifika. Niliwaonesha sehemu ambayo risasi iliniparua na damu kidogo zikatoka. Wakanimiminia pombe kali, damu ikakata, kisha wakaniambia nibadili nguo nyingine twende klabu. Usiku huo tuliutumia kukesha baa tukinywa na kula. Tulicheza muziki usiku kucha. Ulipopambazuka wote tulikutana nyumbani kwa mimi na Imani. Ndipo tulipokaa sebleni na kuanza kujadili kuhusu tukio la jana yake. Kwamba kwa nini niliachwa? Kwa nini sikuwepo ndani ya gari wakati wa kukimbia? Nilijieleza sana nikaeleweka.
Ila mmoja wetu alimlaumu Imani kwamba alishamwambia mara nyingi kutoa sauti yenye afya anapokuwa kwenye zoezi. Alisema, "Yaani wewe Imani, hiyo sauti yako iko siku moja utasababisha mauaji makubwa. Wewe unajua sauti yako ndiyo kinara, halafu unatoa sauti kama unaongelea ndani ya ndoo yenye maji." Imani alikiri kujirekebisha. Lakini hoja iliyoibuka ikawa moja mpya, kwamba ni kwa nini risasi ilinikwaruza. Kwa sababu kwa kawaida baada ya kugangwa na yule mtaalamu, risasi baada ya kunifikia ilitakiwa kumwagika kuwa kama mchanga wa pwani. Basi asubuhi ile ile tulimpigia simu mtaalamu tukamsimulia. Akatuita wote twende. Tulifunga safari kwa kutumia gari moja tu. Tulibanana kwa kweli, mbele walikaa wawili, Imani na dereva. Nyuma tulibanana wanne, jumla sita. Lengo letu lilikuwa kuondoa maswali kwa watu waliomzunguka mganga. Endapo kila mmoja angekwenda na gari lake, maana yake magari yangekuwa sita. Basi mtaalam alitukaribishia kule kule nyuma ya nyumba yake. Imani alirudia maelezo ya kile kilichotokea. Mtaalamu akaniuliza, wakati unakimbia kuna mahali uliruka? Nilimwambia ndiyo. Akasema, yani usingeruka. Risasi ilikuwa ikupate ya mgongoni. Wewe usiku wa kuamkia siku ya kwenda kwenye tukio ulilala na msichana mmoja ambaye alikuwa ametoka kwa mganga wa kienyeji kusafishwa nyota. Hata kama ulioga asubuhi, lakini alichukua kinga yako niliyokuganga. Mtaalamu akaendelea kusema, Imani, mimi siku zote nawaambia msipende kubebabeba wadada hawa wa mitaani. Oweni lakini hamsikii. Mtakuja kufa kama panya, shauri zenu. Yule msichana alipewa dawa na mganga, kila akimaliza kuoga anajipaka. Ipo kama mafuta. Hata kwako alipooga asubuhi ya jana alijipaka na ukampakiza kwenye gari. Na kisha ukampeleka mpaka kwake. Uongo? Nilimjibu ni kweli kabisa. Akasema sasa inabidi ni kugange awamu ya pili. Lakini safari hii itakuwa kwa njia nyingine tofauti na ile njia ya mwanzo. Wenzako nilishowafanyia wanajua. Niliuliza utanifanyia kwa njia gani mtaalamu? Nitakuzika kaburini mwili mzima kama vile marehemu wanavyozikwa. Utakaa kwa nusu saa. Kama utazinduka baada ya nusu saa, dawa itakuwa imefanya kazi. Isipofanya kazi, basi kijana wangu bye bye, hutazinduka. Nilihema sana, uoga ukanipata tena. Nilijikuta nikitetemeka. Wenzangu walinifuata na kunikumbatia. Imani alilia machozi akidai yale yale kwamba anajua mimi ni mpambanaji, anajua nitakubali. Lakini ikitokea nimekufa ndugu yangu, kama nilivyokuambia siku ile, usiwaambie nyumbani kwamba nimekufa. Acha wanitafute hadi wachoke. Basi wasaidizi wa mtaalamu walishachimba kaburi langu la futi 1 tu kwenda chini. Kwa hiyo lilikuwa juu juu. Jamaa walikuwa sharp sana. Mtaalamu akanitaka nivue nguo zangu zote na kuvaa shuka ambalo ni sanda kwa upande mwingine. Basi nilivaa sanda, wenzangu walikuwa wakilia huku wakiniangalia. Labda sijasema jambo moja, ilivyo ni kwamba vilio vya wenzangu vilitokana na historia. Imani aliwahi kuniambia kuna wenzao wawili walishapotea kwa sababu ya dawa ya kugangwa, wakafariki dunia moja kwa moja. Basi muda ulifika, mtaalamu akanipeleka kwenye kaburi langu nikiwa ndani ya shuka ambalo nilijifunga lubega. Nilipofika nilisimama nikawaangalia akina Imani. Walikuwa wakiendelea kulia. Niliwapungia mkono wa kwaheri. Mganga ambaye nilimtambua kama asiyekuwa na huruma alinimwagia maji nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Kwa hiyo sikujua nini kiliendelea. Nilikuja kuzinduka baadaye, nilijikuta niko peke yangu. Mwili Mwili wangu wote ulikuwa ndani ya udongo, kasoro sehemu ndogo sana ya uso. Tena kwenye pua ndiyo ilikuwa nje. Niliinua mkono wa kulia ukatoka kwenye udongo. Nikainua na mwingine wa kushoto ukatoka ndani ya udongo. Nikashika ardhi na kuinuka nikakaa. Nilifungwa sanda mwili mzima. Chini ya miguu na juu ya kichwa nilifungwa kishungi. Kama wangenifunga na katikati nisingeweza kuinuka kwa sababu mikono ingekuwa imebanwa. Basi nilitoka na kutembea hadi nyumbani kwa mtaalamu. Nilimkuta na wasaidizi wake. Wasaidizi walikimbia, lakini yeye alibaki amekaa. Na kisha akaniambia, "Hujafa Jose, sisi tulishamaliza shughuli. Nilikusomea hata dua na wenzako. Nguo zako zimechoma moto. Unaona mabaki yale pale?" Alinionesha kwa mkono. Akaendelea, yalipita masaa mawili hujazinduka. Nikawaambia wenzako basi tena wameondoka. Mshukuru sana Mungu wako. Alichofanya mganga, alimpigia simu Imani akamsimulia kuhusu kuzinduka kwangu. Alikuja haraka sana. Baada ya lisali moja Imani alifika akiwa amenibebea nguo nyingine. Alinikumbatia huku akilia sana akasema, "Tulijua tayari umepitiliza ndugu yangu. Yaani tuliondoka tunalia hadi nyumbani. Hivi jamaa kwa hasira wanakunywa pombe baa." Basi tuliondoka na Imani. Mimi break ya kwanza ilikuwa kwenye kanisa fulani ambapo sikumkuta mchungaji. Lakini nilimsubiri hadi alipokuja na bahati ilikuwa siku ya ibada. Imani aliondoka akisema nimpigie simu nikimalizana na mchungaji. Basi nililia mbele ya mchungaji huku nikipiga magoti nikimwambia, "Niombee mchungaji, nilishakufa mimi, usinione hivi." Akaniuliza, kivipi ulikufa? Nilimsimulia kila kitu, sikuficha kitu. Mchungaji akashangaa sana. Aliniombea kwa kuniongoza sala ya toba. Baadaye alisema hawezi kuniruhusu kurudi nilipokuwa naishi mwanzo, yani nyumbani kwa Imani. Basi nilianza maisha ya nyumbani kwa mchungaji. Ni baada ya kumpigia simu Imani na kumwambia kila kitu kwamba nimeokoka na sitaki tena ujambazi. Nikamshukuru Mungu kwa kuninusuru, bahati njema kwangu. Siku moja kabla ya kwenda kwa mtaalamu, pesa zangu zote niliziingiza benki. Huenda Mungu alishaniandaa kwa wokovu. Mchungaji aliniambia nitoe pesa zote. Tukaenda kuzitoa sadaka mahali mbalimbali kwenye watoto yatima. Kuanzia hapo mimi nikawa na mchungaji, mchungaji na mimi. Huu ni mwaka wa 3 sasa. Na waombea watu wenye matatizo mbalimbali na nawatoa mapepo watu, hasa wanawake. Yaani mtu mwenye mapepo akikutana na mimi yatatoka tu, yatake yastake. Kwa sasa mimi ni msaidizi wa mchungaji na nilishaoa, lakini Mungu hajanijalia kupata mtoto, naamini nitapata. Kama Ibrahim na Sara walipata, mimi na mke wangu kwa nini tusipate bwana? Iko siku. Nimeamua kuyasema haya yote ili wengine wajifunze jambo kwa njia yoyote ile. Kama Yona alivyotumwa na Mungu kwenda kuhubiria mji wa Ninawi wakatubu. Na mimi naamini Mungu ameniita kuwahubiria watu wokovu wake. Muda ni huu. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.